Ndio bosi.
Nahisi hapa ndo nyumbani na hapa ndo kwenye kazi yenyewe.
Sawa sawa.
Sasa basi, dharau kwenye kazi sitaki.
Yaani hilo ondoa shaka kabisa bosi wangu.
Na kingine ambacho nataka nikwambie, kuwa makini sana kwenye kazi unapokuwa unaelekezwa na bosi wako.
Sawa.
Sasa basi, kuna hivi hapa vitu ambavyo utakuwa unafanya navyo kazi.
Ah, kuyoba andika habari zangu. Samahani. Kuona wa na mimi simetoka kule Mwanza. Kuona waandika wanaokuja guest ya beti.
Yaani unaandika kila mtu anayekuja hapa, hakikisha unajua kwamba ametokea wapi, sehemu fulani, uwe kila kitu. Yaani niwe nakuta document zote za mtu ambaye anaweza.
Haina shida hilo bosi. Sasa bosi, nikwambie tu, yaani mimi nitafanya kazi kisawasawa, maana nimetoka kule Chato nimeaga. Ila sasa kwani huwezi kunipatia hata kademu niwe nakaa nako karibu?
Kayanda. Demu. Umekuja kazini, umekuja kufuata demu?
Ah, kaka tu haya.
Inabidi unielewe.
Yaani sikize bosi, mimi naitwa Kayanda, Msukuma wa kwanza kuelimika, mtoto wa Chato, kuntiro chantu humimwa. Yaani nitafanya kazi kisawasawa.
Bila shaka mimi sinaga maneno ya kuongea ongea sana. Nimekuleta kufanya kazi. Kwa hiyo fanya kazi, achana na mademu, sawa?
Ila ondoa shaka kabisa bosi.
Haya, ngoja.
Maana mimi kule Chato nimetoka nimeaga.
Basi fanya kazi.
Haya sawa. Yaani hapa kwa nawaandika kita demu mkali napita naye. Yesu! Naruka naye majoka. Kayanda huyu. Wewe, kwa mara maketi ndo honarita. Sasa mbona kwanga geti kama vile ni ugomvi? Twende kazi yako. Toka.
Wewe ndio muhusika hapa ama mlinzi?
Mimi ni kila kitu, nafungua geti ni baba geto.
Okay, sawa. Tulikuwa tunahitaji chumba, sasa sijajua kama vipo ama vimeisha.
Vyumba vipo kama vyote. Umetokea wapi?
Sasa nimetokea wapi? Hujaniuliza nakaa hapa kwa muda gani?
Tunaelekea huku, niambie kwanza umetokea wapi, nataka ukataka kuniambia umetokea huko kanika mnu mpaka nikenaka.
Okay, sawa, nimetokea Mwanza.
Jina lako?
Prince.
Prince Dube au?
Wewe unauliza jina ama
Sasa nauliza Prince nani?
Kivyovyote bana Junior.
Ah, unakaa muda gani?
Si nimekwambia short time.
Haya, twende wapatie chumba sasa. Kwanza umemwonga shilingi ngapi huyu binti?
Sasa hapo sasa ndio nataka kuvuka mipaka.
Sasa wewe, maswala mimi ya kuongwa shilingi ngapi? Wewe anakuhusu nini?
Haya, nimekausha. Twendeni kaonyeshe chumba.
Na ndio iwe hivyo.
Leta hela kwanza, nitaka na kuibia hela. Unanitupia? Sasa tu kwa nipo kazini. Twendeni. Ukanta kiti moja. Twende.
Umesemaje?
Sasa mtango. Twende au kanta kiti moja. Twende.
Wewe.
Kazi mimi siwapeleki mpaka kwenye chumba. Nenda kwenye chumba cha tatu nini?
Wewe.
Au unanitaka?
Nikutaka wewe kwa nini?
Nimeaga Chato na kana kangu huko. Kiongozi nikatai.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe. Ihaha tu. Yesu. Yaani sasa hivi tumetoka mu. Acheni kula kuwa mnakula chipusi. Wanalolea. Na umehongwa 500 tu, yaani haha tu mwenga. Hata napenda sana kula chipusi dakika mbili. Wewe. Na mwingine tena leo. Nilikuwa nakunya. Karibuni.
Sasa ndugu yangu unakunywa umo mpaka unaona geti na gonga mageti hivi. Nataka tutoboke au?
Unga na kila kitu. Kwani wewe na huyu nani mwanamke?
Yesu!
Sasa yanakuhusu nini?
Twendeni huko nikawaandike shenzi.
Atumalizi salama wewe, nikwambie tu ukweli, ngoja.
Twendeni nikawaandike. Alafu mbona kuna chukua wewe mpamba kiti moja?
Wewe anakuhusu nini haya wembamba?
Amwapeshu ni kujiamini. Hata na mtu kuyuko kama kono hapa ni chapu.
Usipige kelele sasa hapo kwa baba geto. Uko tarika.
Kwanza hapa baba Geto, ni wewe ndo mama Geto au baba Geto? Hebu niambie vizuri.
Tuachane na hayo kwanza.
Mama Geto, tumekuja kutafuta chumba.
Jina lako?
Ngoja nimpigie babangu.
Wewe unakuja sasa unakuja unauliza watu majina. Wewe unajua mtu amekuja hapa ni mteja mwandike.
Haya. Jina langu andika basi, andika jina sasa ndugu yangu. Wewe mama Geto andika jina. Andika Diamond Platnumz Simba Dume. Yawe ya Jeshi Konde Boy.
Nisikilize. Tatizo cha nizile kuihabone na utarudi ulikotoka sasa hivi tu. Jina lako nani?
Ngoja sikia, Konde Boy Jeshi yawe ya namaste. Yawe ya
Mkoshoka.
Anaitwa Platinum. Konde Boy.
Simba Dume Konde Boy.
Mbona tunasumbuana? Niwaambie tu kweli, mimi mwenyewe ndo msumbufu zaidi sasa. Mkoshoke haha tu.
Kama umeshinda kuandika nikuandikie.
Au tuondoke. Guest sio moja, kila siku tunakwambia guest.
Haya sawa. Alafu Platinum, mbona Platinum hayuko hivi? Au umetokea wapi?
Andika wapi? Si uandike wapi? Hebu niandikie lolote. Hapo kutoka.
Hivi.
Andika Geita. Jamaa mshamba huyu jamaa huyu.
Haya, namba ya simu.
07.
Ya kwako au ya huyu?
Sasa ya kwangu andika.
Haya, mimi namba za wanaume siandiki. Andika namba yako, namba yako taja.
Mbate na ile namba ya gari yangu niliyonunua jana.
Labda ni 07 hilo kofia lako ndo namba ya mwisho.
Yaani kuona vitu vikali kama hivi.
Haya, tuachane na hayo. Unatumia muda gani?
Natumia hivi baby masaa mangapi kwa sababu mimi najikubali.
20 yanatosha.
Nipewe kwenye mambo haya.
20 yanatosha.
Hata masaa
Masaa?
20 yanatosha.
20.
Masaa 20 wewe unaweza masaa 20 wewe.
Naweza, yanatosha.
Uleka taraha uleka bwana kantu. Haya.
Sasa anakuza unataka kwenda wewe au?
Leta ile 3000.
Kwambie 3000 sio issue.
Unakuwa unachukua wewe mpamba tu. Ile moja.
Yanakuhusu.
Unanipa buku.
Sasa hivi uhali ni ngumu, chukua hiyo buku ya chapu chapu si chapu.
Bebe, uleka tu. Ndibo cheniza kuiha bomena. Sawa. Usifikiri nimetoka Chato kuja huku kufanya kazi bure bure. Wewe nipe shilingi.
Yesu! Ngoja tusende mbali, hela ninazo. Na mimi ndo mwamba Malila Konde Boy Jeshi yawe ya mpunga upo. Au nikupe fanya hivi, shika hii hapa. Au na wewe nikuhonge nikakutengeneze.
Mbavu mkubwa. Acha dharau. Sawa. Twende kuonyeshe chumba huko.
Baby njoo kwanza hapa, baby njoo kwanza. Tumutishie malingo. Cheki malingo, cheki mtoto mkamata.
Twende kuonyeshe chumba.
Twende ana tunaona wivu. Yaani hapa kwa mwamba wa Malila.
Chumba cha kwanza hapa ingieni, nimekisafisha. Alafu mwandike
Au na wewe uje.
bebe, bebe. Hey.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Bash.
Yesu!
Ero mitito yeye. Hey. Wasi ulisema masaa 20.
Ndugu yangu, kwambie tu kweli sawa. Nilikuwa na jinadi hapa nje. Kamenipeleka kwenye chumba ile kufika ngoma mimi nikamaliza mapema.
Dakika 2.
Kumbe bado anataka yule anapeleka fire.
Sasa sikiliza. Bayanda wanyahoria horia batiza gahari nene. Ukomee leo sawa? Nimetoka kule Chato nimeaga. Usiniegemee toka.
Yesu!
Toka hapa.
Sasa ila nitunze madhaifu yangu. Sio acha mtu aanze kumwambia kwamba mimi sijapeleka.
Madhaifu yako. Naenda kumwambia mambi kumambi kule ya kutangaze.
Mambi kumambi, hapo kumbuke mimi ni jeshi yawe ya na master Konde Boy.
Jeshi mbona unatumia dakika 2?
Issue ni kujiamini. Ndio nimetumia ujasiri wa kutumia dakika 2.
Dakika 2. Toka nenda.
Nisikucheleweshe.
Toka nenda sasa.
Au na wewe nikupeleke na wewe.
Wewe.
Chapu chapu 2000.
Toka.
Mama Ghetto.
Toka.
Yesu!
Jebe. Au toha toha mileke skeleton. Ifufu. Dakika 20. Ni nini huko? Heroro, pumbavu.
Kayanda, mbona tukana na wateja?
Nilikuwa nakwambia tu ukweli.
Alafu wewe, nimeshakusikia mara nyingi sana. Nimechoka na dharau zako. Sawa? Masuala ya kuwa unatukana wateja wanakuja hapa na wateja ndio kila kitu. Wewe unadhani kwamba bila wateja wewe utatulipaje kwanza?
Sasa yeye si ndo amenizingua sasa.
Amekuzingua. Ndio nilipokuambia, ndio nilipokuelekeza mimi kwamba wewe unafanya hivi. Kayanda, nisikilize. Tena unisikilize vizuri.
Baba boss umekasirika eti? Hangi boss rudi kwa noko changanya na wewe.
Yesu!
Msukumo wa kwanza kuelimika.